Mgeni rasmi, inatambulika kwamba Zanzibar kuna sekta mbalimbali na moja kati ya hizo sekta ni sekta ya asasi za kiraia. Sisi kama asasi za kiraia tumekuwa tukifarajika sana kuona kwamba baba mwenye nyumba lakini pia mama mwenye nyumba amekuwa bega kwa bega nasi katika kila hatua ya utekelezaji wa malengo mbalimbali ambayo si tu serikali imejipangia, lakini hata wananchi wangetamani kuweza kuyapata au kutekelezeka malengo hayo. Nije kidogo katika historia ya kwa nini tunafanya hili na kwa nini tuko hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbio hizi za kuunganisha umma wa asasi za kiraia haukuanza hapa, umeanza muda mrefu sana, na tukiri kwamba kuanza kwa mbio hizi za kuunganisha umma huu wa asasi za kiraia haukuanza kwetu kama asasi, ulipata nguvu, baraka pamoja na mwongozo wa kuweza kuwepo na kuisaidia serikali kufikia yale malengo ambayo serikali imejiwekea. Mheshimiwa mgeni rasmi, ikumbukwe kwamba tarehe 14 mpaka tarehe 12 mpaka tarehe 14 mwanzoni mwa mwaka huu, sekta ya asasi za kiraia ilifanya jambo kubwa, jambo ambalo kila mmoja alilitamani liweze kutokezea, nalo ni kufanyika kwa jukwaa la mwaka la asasi za kiraia ambalo lilileta wanaasasi mbalimbali Zanzibar nzima, chochoro mbalimbali za Unguja pamoja na Pemba, kwa madhumuni kuntu ya kuona kwamba asasi za kiraia nazo sasa zinakaa kwa pamoja kujadili masala mbalimbali ya muktadha wa kimaendeleo katika nchi yetu kwa ajili ya kuweza kuisaidia serikali na wananchi wake kwa ujumla.
Mheshimiwa, niseme kwamba wazo hili halikuja hivi hivi tu. Wazo hili limekuja na kuhamasika kwa asasi zenyewe za kiraia baada ya kuona kasi ya maendeleo inayofanywa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, na naomba kwa pamoja tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kumpiga makofi. Mheshimiwa mgeni rasmi, asasi hizi za kiraia lengo kubwa wao ni kuisaidia serikali, kusaidia wananchi wetu kuondokana na shida mbalimbali, na kwa kufanya hivyo manake ni kuongeza kasi ya kuwaletea maendeleo wananchi wenyewe. Sasa tukipata kiongozi mahiri, kiongozi ambaye muono wake mkubwa kabisa ni kuiendeleza Zanzibar kufika katika hatua kubwa ya maendeleo, kiongozi ambaye ni mpenda watu, ni mpenda mashirikiano na watu wote. Kwa kweli Mheshimiwa, asasi hizi zimefarijika kwa hilo na limeona kwamba iko haja ya kumpongeza kiongozi wetu Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mashirikiano tunayoyapata Mheshimiwa mgeni rasmi kutoka kwa Mheshimiwa Rais ni makubwa sana. Na mimi nikumbushe kwamba Mheshimiwa Rais tokea kipindi cha kampeni alikutana na asasi mbalimbali za kiraia. Mheshimiwa, wewe ni shahidi, Unguja na Pemba, kuomba kura, na hatimaye baada ya kukamata nafasi ya kuwa rais wetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme hapa kwamba katika wanaongoza kwenda kukutana na Mheshimiwa Rais kule Ikulu, basi asasi za kiraia haziko nyuma. Hii ni fursa kwetu Mheshimiwa mgeni rasmi ya kuona kwamba tuna kiongozi anayethamini, anayejali juhudi zinazofanywa na asasi za kiraia. Kwa hiyo jambo kubwa na jambo la msingi, na sisi kwa upande wetu asasi kuendeleza mashirikiano hayo kuhakikisha kwamba nchi yetu inapiga hatua za nguvu kabisa. Lakini kwa upande wako Mheshimiwa mgeni rasmi, na wewe umekuwa mstari wa mbele kama mlezi kupitia asasi hii, taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation, ambayo Mheshimiwa tunakuona juhudi zako katika kuinua uchumi wa bluu, tunaona juhudi zako katika kutoa vifaa mbalimbali kwa kuimarisha wakulima wetu wa mwani, tunaona juhudi zako Mheshimiwa katika kupambana na masuala ya uviko, lakini hata jana Mheshimiwa tumeona juhudi zako katika kuhakikisha kwamba mazingira yetu tunayatunza na tunayalinda. Naomba tumpongeze Mheshimiwa.
Lakini jengine Mheshimiwa, sisi ni wadau wako na wanaasasi wanakuunga mkono katika mazoezi ya kujenga afya, na tayari tunayo ratiba yako kwamba mazoezi haya pia yatafanyika kwa upande wa Pemba, na mimi ni declare interest hiyo Mheshimiwa, tutaungana na wewe katika mazoezi yatakayofanyika Pemba inshallah. Kazi hii nzuri Mheshimiwa inayofanywa na serikali ya awamu ya 8 Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ndiyo inaofanya asasi na wao wazidi ari kubwa ya kuleta maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye shehia ndiko ziliko asasi, kwenye wilaya ndiko ziliko asasi, kwenye mikoa ndiko ziliko asasi. Zanzibar, Unguja na Pemba ndiko ziliko asasi. Bila kupata mashirikiano ya serikali, maendeleo ya asasi za kiraia yasingeweza kupiga hatua. Lakini kwambie Mheshimiwa kwamba kwa sasa na kwa kiongozi tulionaye tunashukuru alhamdulillah, kazi ya asasi inafanyika vyema na tunaomba mashirikiano haya yaendelee.
Ni jambo la faraja na la kumshukuru Mwenyezi Mungu kuona kwamba katika muda wake mfupi wa kuiongoza nchi yetu tumeweza kushuhudia mafanikio katika nyanja zote za maendeleo pamoja na kuwepo kwa hali ya amani, umoja na mshikamano nchini. Mambo haya ndiyo yanayotufanya sisi wananchi na raia wema wote, zikiwemo asasi za kiraia, kuandaa hafla kama hizi za kumpongeza. Ndugu washiriki wa kongamano, naomba mtambue kwamba leo tumefungua ukurasa mpya wa historia ya nchi yetu kwa kukutana pamoja wanaasasi za kiraia za Zanzibar kwa lengo la kumpongeza Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kutimiza miaka miwili ya uongozi wake. Kwa kweli mimi binafsi nimefarijika sana na uamuzi wa kuchukua hatua hii ya kujumuika pamoja na kufanya kongamano hili. Nachukua fursa hii kuwapongeza sana wanaasasi za kiraia wenzangu wa Zanzibar kwa kuonyesha mshikamano wenu kwa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hatua hii ina lengo la kuunga mkono juhudi zinazofanywa na serikali ya kuwaletea maendeleo wananchi. Sote tunashuhudia kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa upande wake inaendelea kufanya kazi kubwa ya kuwatumikia wananchi. Hivyo na sisi kwa upande wetu taasisi za kiraia tusisahau kutekeleza wajibu wetu kutokana na imani kubwa tuliyopewa na serikali ya kutuwekea mazingira mazuri ya kufanya kazi zetu. Sote lazima tuthamini fursa kubwa tuliyopewa ya kutekeleza shughuli zetu na malengo yetu yatakayoweza kuisaidia jamii yetu. Ndugu wanaasasi za kiraia na wageni waalikwa, mafanikio makubwa tulionayo katika asasi zetu za kiraia za Zanzibar yanatokana pia na hali ya kuwepo kwa kasi ya maendeleo yanayoletwa na serikali iliyopo madarakani ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa hakika yeye ni kiongozi anayezithamini sana juhudi zetu na msaada wetu tunaotoa kwa jamii yetu. Ni ukweli ulio wazi kwamba mchango wetu tunaotoa kwa serikali na jamii kwa ujumla ni mkubwa na una thamani kubwa kwa wanufaika wetu ambao ni wananchi. Kwa kuzingatia uhuru na mazingira ambayo serikali imetuwekea ili kutuhakikishia tunafanya shughuli zetu kwa ufanisi zaidi, tuna kila sababu ya kumpongeza na kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Yeye binafsi pamoja na serikali yake anajivunia sana kazi nzuri zinazofanywa na asasi zetu za kiraia. Hakika katika kutimiza miaka miwili hii ya uongozi wake na mambo yote aliyoweza kuyatekeleza kwa mafanikio kwa maslahi ya nchi yetu, Mheshimiwa Rais hakuacha kuutambua na kuuthamini sana mchango muhimu tunaoendelea kuutoa sisi asasi za kiraia Zanzibar. Niseme tujipongeze, tusisubiri kupongezwa. Kwa kweli tumekuwa ni chachu au catalyst, tunaongeza spidi ya maendeleo ambayo serikali yetu inayafanya. Tumekuwa tunafika kusikofikika na tunawagusa wale ambao serikali imechelea kuwagusa. Na vile vile mimi huwa nasema tumekuwa ni kama viraka. Sehemu nyingi serikali inapita juu ikifanya juhudi zake za kuleta maendeleo ya kijamii na kiuchumi, lakini kuna sehemu zinabaki mashimo, na ni kazi yetu sisi asasi za kiraia kuyaziba yale mashimo ili tupate smooth ride. Tujipongeze kwa kweli. Nakubaliana nanyi wanaasasi katika kumpongeza Mheshimiwa Rais hasa kwa kuzipa fursa NGO mbalimbali kukutana na kufanya mazungumzo nazo kwa lengo la kujenga mustakabali wa maendeleo yetu nchini. Hatua hii imepelekea NGO kuwa na ari katika kufanya kazi zake na kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali za kuwaletea maendeleo wananchi wake. Uwepo wa mkutano mkuu wa mwanzo wa mwaka 2022 imekuwa ni jukwaa jema na njia nyepesi ya NGO kupata fursa ya kuishauri serikali na serikali kupata wepesi wa kutoa miongozo yake. Dhamira dhati ya Mheshimiwa Rais imepelekea umakini wa NGO katika kufanya kazi zake za msingi. Kwa mara ya kwanza kumekuwepo na uwazi wa kubaini mchango wa asasi za kiraia kwa kuwasilishwa kwa uwazi kwenye vyombo vya kutunga sheria mwaka 2020-2021, ambapo thamani na ukubwa wa maeneo kwa programu mbalimbali za kiuchumi na kijamii ziliripotiwa. Programu hizo zilitekelezwa maeneo mbalimbali Unguja na Pemba, ikiwa ni pamoja na programu za huduma za utoaji wa elimu, kusaidia watu wanaoishi katika mazingira magumu, kupambana na udhalilishaji, kuendeleza miradi ya afya, kilimo, maji, mazingira, uchumi wa bluu na miradi mingine mingi yenye manufaa kwa jamii yetu. Mafanikio ya Mheshimiwa Rais kwa upande wa sekta ya asasi za kiraia kwa ujumla yamejikita kwenye dhamira yake ya dhati katika kufanya kazi kwa mashirikiano na asasi za kiraia, kuthamini juhudi zao na kutambua mchango wa asasi za kiraia kwa maendeleo ya nchi yetu. Naomba kuchukua fursa hii kutoa salamu za dhati kabisa kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambazo amenituma niwaambie kwamba yeye na serikali yake anayoiongoza yuko pamoja na sisi kwa hali na mali. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana na kukuza uwajibikaji katika shughuli zinazofanywa na asasi zetu kwa lengo la kuleta mafanikio zaidi na kuijenga nchi yetu. Ndugu washiriki wa kongamano, naamini mtakubaliana na mimi kwamba makongamano kama haya yanazidi kutia hamasa na utekelezaji bora wa majukumu yetu na kukuza mashirikiano kati ya asasi za kiserikali za kiraia. Aidha, yanazidi kuendeleza kujenga mshikamano kwa pamoja kujenga nchi yetu. Ni mategemeo yangu kuwa katika kongamano letu hili tutaweza kujadili mafanikio mbalimbali ambayo yamepatikana katika kipindi cha miaka miwili ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, mwenyekiti wa Zanzibar na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kadhalika, tutapata fursa ya kuelezea changamoto zilizopo ili kwa pamoja tuweze kutoa ushauri unaofaa. Lengo ni kuwa hatimaye tuweze kutengeneza vipaumbele vitakavyotuwezesha kuzitatua changamoto hizo ambazo zinawakabili wananchi wetu kwa ujumla. Hii ni fursa muhimu tuliyoipata ya kuzungumzia mambo yetu wenyewe, ushirikishwaji na kujenga demokrasia ya nchi yetu, pamoja na kuendelea na suala zima la utawala bora. Ndugu wanaasasi za kiraia na wageni waalikwa, nimalizie hotuba yangu kwa kuwashukuru sana kwa maandalizi mazuri ya kongamano hili na watakieni washiriki wote ushiriki mwema na mafanikio zaidi katika utekelezaji wa shughuli zetu za kuitumikia jamii. Tuendelee kufanya kazi kwa ushirikiano na kudumisha hali ya amani, umoja na mshikamano, na vile vile tuendelee kushirikiana. Hilo ni jambo muhimu sana. Nafarijika kuona sasa tunaweza kukutana pamoja, na ninadhani tujilenge zaidi kuwa na umoja wa kisekta ambayo kama sisi tunaoshughulikia swala zima la ukulima wa mwani, basi tujitambue, tukae pamoja, tuone tunafanyaje shughuli zetu. Itatusaidia sana kwa kurahisisha utekelezaji wetu na huduma kwa jamii. Kama ni wale wa GBV, gender based violence, udhalilishaji, basi tukae pamoja tuone mikakati yetu tunaipangaje. Hilo litakuwa ni jambo la msingi sana, na siku zote kamwe tusishindane, tushirikiane. Baada ya kusema hayo, sasa natamka kuwa kongamano la asasi za kiraia la kumpongeza Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kutimiza miaka miwili ya uongozi wake, nimelifungua rasmi.
Kusema kweli, yaliyozungumzwa ni mengi, lakini kwa upande wetu sisi, mimi nitazungumza zaidi katika sekta ya watu wenye ulemavu. Sisi tuliweza kukutana na rais wakati pale alipokuwa mgombea, na tulikutana naye Pemba. Kwa hivyo katika kukutana naye sisi tukajipanga kama watu wenye ulemavu na tukasema tuna mada zetu tatu tutazungumza naye. Moja ilikuwa ni suala la atapopata ushindi katika kinyang'anyiro cha urais, basi aweze kabisa kutupatia nafasi moja katika nafasi zake 10. Pili, tukazungumzia kuhusu elimu mjumuisho Zanzibar kwamba bado haijafanya vizuri, lakini pia tunahitaji kwamba walimu wapewe motivation. Tatu, tunataka kwamba tujengewe ofisi kwa jumuiya zetu za watu wenye ulemavu sote. Kwa hivyo hizo ni mambo matatu. Alisema niombeni dua, nikishinda nitatekeleza. Inshallah Mwenyezi Mungu amemjalia ameshinda, na sasa ni rais na ametimiza miaka 2 katika uongozi wake na uongozi mwingine. Jambo ambalo alilifanya mara tu baada ya kuchaguliwa, aliteua mwanamke mmoja mwenye ulemavu katika nafasi zake 10. Kwa hivyo sisi tulifarajika sana kuona ni rais ambaye anatekeleza kwa vitendo zile ahadi ambazo alizisema. Kwa hivyo hicho ni kitu adhimu kwetu.
Moja kwa moja nije katika kulijibu swali ama kutoa mchango katika hayo maelezo ambayo umenipatia, nikiwa kama kijana ama tukiwa kama vijana kwa pamoja. Mafanikio ambayo tumeyaona katika awamu ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, kitu cha kwanza ni kuaminiwa kwa vijana. Dr. Hussein Ali Mwinyi ametuamini katika sekta ya utawala ambao upo bora, na tumeangalia kwa asilimia kubwa vijana tumeweza kuteuliwa katika nyadhifa tofauti ikiwemo waziri, wakurugenzi, wakuu wa mikoa na kadhalika. Lakini pia katika swala la kiuchumi tukiangalia vijana tumepata fursa ya kuwezeshwa zaidi kwa kupatiwa elimu, lakini pia na vitendea kazi. Nadhani wawasilishaji waliopita nyuma waliongelea zaidi swala la uchumi wa buluu. Tumeona vijana wengi tumewezeshwa katika swala la kilimo, wavuvi, kwa kupatiwa vifaa kama boti, nyavu na kadhalika.
Lakini pia katika swala la amani, kwa vijana asilimia kubwa ndiyo chanzo cha kuendeleza amani, lakini ndiyo chanzo cha kuiondosha amani iliyopo. Tukifuatilia hotuba nyingi za viongozi ambazo wanasimama katika majukwaa wanahubiri amani, na hasa kwa vijana, kwa sababu tuna mchango mkubwa katika kuidumisha na kuitunza amani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.